Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo hoja ya pili pia sidhani kama ni sahihi. Hoja ya tatu ya kwamba nilikuwa ni mkakati wa Chama cha Mapinduzi na serikali kudhoofisha, hii ndio nayoiamini, kwa sababu mara baada ya uchaguzi mkuu 2015 dola ilitumia njia tofauti tofauti za kudhibiti vyama vya upinzani. Kwa Chama cha Wananchi CUF, ili kudhibiti harakati za kuhakikisha kwamba haki ya kiuchaguzi Zanzibar inapatikana, waliamua kupandikiza mgogoro na kuhakikisha kwamba viongozi wa chama kile hawana muda wa kupambania haki ya uchaguzi baada ya uchaguzi mkuu Zanzibar, bali muda wote wanapambana na kwenda mahakamani na kurudi kwa miaka zaidi ya mitatu minne, mpaka baadaye walipoamua kuwanyang'anya kile chama, na leo hii tuko pamoja tunaendeleza zile harakati. Kwa chama cha Chadema ilitumika mbinu ya kesi, na ndio maana mwanzoni hata baadhi yetu hatukuwa na kesi. Kesi nyingi zilikuwa zinawahusu viongozi wa Chadema. Mtakumbuka kuna Tundu Lissu ana kesi zaidi ya 6, Halima Mdee ana kesi zaidi ya 4, na baadaye baada ya swala la uchaguzi wa Kinondoni wengine wote mpaka hii juzi baada ya kuwa na hukumu ambayo imetokea. Kwa chama cha ACT waliamua kuchukua watu ili kuwa credibility ya chama, na walivyoona kwamba hilo limeshindikana, mkakati huo huo wa kuchukua watu sasa ukahamia kwa vyama vingine, na ndio maana Chadema imepoteza wabunge na madiwani na viongozi, CUF imepoteza wabunge na madiwani na kadhalika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba huu ulikuwa ni mkakati ambao ulipangwa na dola ili kudhoofisha vyama, na mtakumbuka mwaka 2016 mwezi Januari, Rais John Pombe Joseph Magufuli alitamka hadharani kwamba itakapofika mwaka 2020 hapata kuwa na vyama vya upinzani Tanzania. Kwa kila chama kilishughulikiwa kwa njia yake, lakini kwa nguvu za wanachama, kwa nguvu za wananchi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, leo tumefika 2020 tukiwa imara zaidi tofauti na tulipokuwa 2015.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kabla sijatoa nafasi kwa washiriki wengine katika mdahalo huu, niulize swali moja.
Uhalali wa hoja ya kwamba ACT ndio chama pekee hapa nchini chenye uhakika wa kuwa kwenye serikali ni hali halisi, kwamba leo ukiita uchaguzi Zanzibar, hata iwe nini, chama cha ACT Wazalendo kina uhakika wa kushinda Zanzibar. Ikitokea bahati mbaya tukajikwaa kihoja, tukashindwa kihalali, katiba ya Zanzibar inazungumzia kuundwa kwa Government of National Unity. Kwa hiyo Zanzibar tukishinda, tutaikaribisha CCM kwenye Government of National Unity, sababu ndo matakwa ya katiba. Tukishindwa kihalali, tunapaswa kuwa sehemu ya serikali. Kwa ni hoja ambayo kwa watu ambao wanafahamu hali halisi ya Zanzibar wala haikupaswa kuleta mgogoro. Na ni dhahiri, siwezi kubisha kwamba leo tuna uwezo wa kusema hivyo kwa sababu ya kina Jussa kuwepo ndani ya ACT. Lakini pili, kama jinsi ambavyo imeelezwa, walifanya utafiti wa vyama vingi, wakaona chama ambacho kina future, kina mwelekeo, kimetulia, kinaweza kikafanya mabadiliko katika nchi ni ACT Wazalendo. Na wakati wanafanya hivyo, kiongozi wa chama nilikuwa mimi.
Labda niulize swali.
Ndio maana mimi nilikuwa namuuliza mwenzangu, kuna nini?
Kwa nini unagombea? Oh, haki yangu ya kidemokrasia. Lakini kuna nini? Mimi nimefanya vizuri mpaka chama kimekuwa, shida nini?
Labda sasa labda kwa maelezo yenu wote wawili, labda niulize swali hili la pamoja wote wawili. Kwa sababu hiyo basi ni
Hii ni matokeo ya kazi ya mijadala na majadiliano, na kesho kwa mara ya kwanza tutaweka wazi timu ambayo ilifanya majadiliano hadi kupelekea makubaliano ambayo yamefanya leo kuwa chama kikubwa zaidi. Kwa hakuna aliyevuta na aliyevutwa, ila haya ni matokeo ya majadiliano ambayo yalizaa mshikamano na kusema hii ndio njia ambayo tunapaswa kwenda. Upande upi unapaswa kutoa kiongozi? Upande wowote unaweza kutoa kiongozi, kwa sababu kiongozi anapaswa kuchaguliwa kutokana na vigezo mbalimbali na muktadha ya wakati huo kwenda mbele. Muktadha wa sasa ni chama kustabilize kwenda kushika dola, na anayepaswa kuongoza kuelekea huko ni yule aliyefanya consolidation ya chama, ambaye ni mimi ninayezungumza hapa. Lakini jambo la msingi kuliko yote ambalo lazima tuzingatie ni kwamba tunachagua viongozi. Chama chetu ni chama ambacho kinapaswa, moja, kuonyesha sura halisi ya Tanzania, na Tanzania ni Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo hata kwenye uongozi unapotazama, una viongozi wakubwa, labda tuseme una mwenyekiti wa chama na una kiongozi wa chama, uione sura ya muungano. Lakini pili, na kwa pamoja na viongozi wengine, lazima chama kionyeshe sura ya kitaifa, kijiografia, kidini na kadhalika, sababu huko tunakokwenda tunakwenda kuzungumza na wananchi wa aina mbalimbali. Hatuendi kuzungumza na wananchi wa Zanzibar na Tanganyika tu, tunaenda kuzungumza na wananchi ambao wameundwa kutokana na background mbalimbali. Kwa hiyo mimi naamini mtu yeyote anaweza kuwa mwenyekiti, anaweza kuwa KC, lakini sura hizo lazima ziweze kuonekana.
nakushukuru sana. Nakushukuru sana KC. Nakushukuru sana Zitto Kabwe.
Kama chama ambacho kinawavutia sana vijana, na tukitambua kwamba 65% ya wananchi wa Tanzania bara na Zanzibar ni watu walio chini ya miaka 35. Kwa hivyo unazungumzia Tanzania kama ni taifa la vijana, unahitaji kwenda pahala ambapo kuna future, na ndio maana katika maelezo yangu ya mwanzo nilisema kwamba ACT ndio tegemeo, na nakiona mimi kabisa kwamba ndio chama ambacho kitakuwa future ya Zanzibar na Tanzania bara kwa pamoja. Lakini la pili lilotuvuta ilikuwa pia ni ule utayari, kwa sababu unajua mnapokwenda kuzungumza na vyama tofauti, hasa katika mazingira ambayo tulikuwa nayo, utayari wa wale ambao mnazungumza nao kuwapokea na kuaccommodate, kuzingatia na kuyapa nafasi yale ambayo mnayo katika kuunganisha nguvu zenu, nalo lina nafasi kubwa sana. Na katika vyama vyote ambavyo tulipitia, ACT ilionyesha hilo chini ya timu ambayo ilikuwa imeiunda kufanya mazungumzo hayo. Lakini jingine ambalo lilituvuta katika ACT ni hata muundo wake upande mmoja, pamoja kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaamini kwamba yanaweza yakafanyiwa maboresho makubwa zaidi, lakini muundo wake ulikuwa unatoa nafasi maalum katika chama kwa Zanzibar, na ukizingatia kwamba tulikuwa na kundi kubwa ambalo lilikuwa na nguvu sasa, kama unavyojua kwamba hivi tunavyozungumza CUF tumeifuta kabisa Zanzibar, kwa sababu wanachama na viongozi takriban 99% walihama. Kwa hivyo suala la nafasi ya Zanzibar katika chama chetu tunachokwenda ni muhimu, na hasa ukizingatia kwamba eneo moja kubwa, na nimalizia mwanzo wangu, utakumbuka hata lililokwamisha bunge la katiba lilikuwa ni suala moja la nafasi ya Zanzibar katika muungano. Kwa hivyo huwezi kukwepa nafasi hiyo, na kwetu sisi lilikuwa ni moja katika mazingatio makini sana. Kwa hivyo hizo ni sababu tatu ambazo kwangu mimi na kwa ushawishi wenzangu tukaamua kwamba ACT ndio pahala pazuri zaidi pa kufanya siasa, na ndipo ambapo future, mustakbali wa siasa Zanzibar na Tanzania bara upo.
Swali dogo katika hilo, sikukatishe, swali dogo katika hilo kabla sijaja kwa Zitto Kabwe. Je, wakati mnakuja mnatoka kuja ACT, kuja ACT Wazalendo, mlikuwa bado mko katika ushirika wa Ukawa ambako kulikuwa na vyama vitatu vingine ukiacha chama chenu. Chama chenu cha zamani. Unataka kutuambia kwamba kile ambacho leo hii tunasikia kama ni mapungufu ya Ukawa, hata kama ndio sababu kubwa ambayo inafanya ona ACT ina upper hand kuliko vile vyama NLD, NCCR Mageuzi na Chadema?
Binafsi ninasema hapana. Wengi wanaozungumza mapungufu ya Ukawa wanazungumzia zaidi masuala ya ushirikiano katika uchaguzi wa mwaka 2015. Katika swala zima hasa lilikuwa swala la kusimamisha wagombea na majimbo gani kuachiana. Hapo ndio ambapo nadhani sote kwa pamoja tunakiri kwamba, na nadhani sio sisi tu, hata wenzetu waliokuwa washirika wenzetu wanalitambua hilo, kwa sababu naamini, nafikiri katika hesabu iliyofanywa haraka haraka kuna majimbo takriban 46 47 hivi ambayo tuliyapoteza kama upinzani kwa ujumla, wala sizungumze Ukawa, kwa upinzani, kwa sababu ya kugawanyika kura na CCM ikapata advantage. Mengine yalikuwa kama ilivyo mifano hapa, yalikuwa baina ya Ukawa pengine vyama kama ACT ambavyo vilikuwa sehemu ya Ukawa, lakini mengine tulipoteza. Kwa mfano jimbo la Segerea, tulipoteza kwa sababu ndani ya Ukawa wenyewe hatukuweza kuwafikiana na kila chama katika vyama washirika Ukawa tukaweka wagombea. Kwa hivyo hayo ndio yalikuwa tunapozungumza upungufu wa Ukawa ilikuwa nayo, lakini katika hili la kuhamia chama kama nilivyosema, zaidi ilikuwa ni kuzama future iko wapi, tumepokewa vipi na vijana kama ndio ambao sehemu kubwa ya jamii inaonekana wapi kuna mwelekeo zaidi katika siasa zetu. Hiyo ndio tukuta katika ACT Wazalendo.
Naam. Zitto Kabwe, siku za karibuni umekaririwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.